Dr. Shein ameyasema hayo Chake Chake Pemba katika sherehe ya ufunguzi wa tawi jipya la CRDB likiwa tawi la 280 ndani ya mtandao wa benki hiyo kutoka matawi 19 iliyokuwa nayo mara tu baada ya kuanzishwa mnamo mwaka 1996.
Miongoni mwa changamoto kadhaa zinazozikabili benki nyingi za Unguja na Pemba na Tanzania kwa jumla ni tatizo la msongamano wa wateja katika benki zetu, hasa wakati wanapofuata huduma. Nimeona nafasi iliyo ndani, kapata maelezo pale, kuna tellers madirisha mawili. Nikaangalia nafasi yenyewe, wateja watavyokuwa nafurika, nikaona CRDB ina mtihani. Nataka nikwambieni, watakuja wateja wengi sana, na kwa nafasi niliyoiona hapo najiuliza biashara itakwendaje?
Aidha, Dr. Shein ameeleza kuwa ni matumaini yake kuwa CRDB itakuwa na mikakati imara ambayo itaweza kupunguza msongamano wa ucheleweshaji wa huduma katika matawi yake.
Ni matarajio yangu kwamba watendaji wote wa CRDB waliopewa dhamana ya kuendesha tawi hili wamejipanga vizuri, na hapana shaka wale watakuwa wateja benki hii watazitumia vizuri sana fursa za huduma zinazotolewa na tawi hili na kufurahia fursa zote ziliopo na zile ambazo zitakazoanzishwa na benki hii hapa Pemba.
Dr. Shein ameongeza kuwa miongoni mwa sifa za Watanzania ni kuwa wako mstari wa mbele katika kutafuta huduma bora, sifa ambayo imethibitika juu ya namna walivyozipokea huduma za uwekaji, upokeaji na utoaji wa fedha kwa njia ya mitandao. Kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na wananchi wote wa Unguja na Pemba, Dr. Shein akatoa shukrani za dhati kwa benki ya CRDB kwa kuchangia madawati 150 yenye thamani ya shilingi milioni 20 kwa ajili ya skuli za msingi za Chake Chake. Mapema, kaimu waziri wa fedha na mipango Salama Abutalibu, ambaye ni waziri wa ardhi, maji, nishati na mazingira, ameeleza kuwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kutoa ushirikiano wake na benki hiyo, huku akisisitiza haja kwa benki hiyo kushirikiana na ZSTC katika kuimarisha zao la karafuu.
Karafuu sasa hivi umeanza na fedha nyingi sana Pemba zipo. Tuwaombe tu wenzetu wa CRDB washirikiane na ZSTC katika ununuzi wa karafuu, watoe fedha karafuu zinunuliwe, lakini vile vile waweze kuhamasisha kuhakikisha watu wetu wanaweza kurejesha ile pesa na kuwepo ndani ya benki yetu.
Naye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa benki ya CRDB Ali Hussein Lai akatoa takwimu zinazoonyesha kwa kisiwa cha Pemba kuimarika kiuchumi.
Takwimu zinaonyesha kuwa kisiwa cha Pemba kimeendelea kujenga uchumi imara na hivyo kuongeza umuhimu wa kuwa na mfumo thabiti wa fedha. Kwa kuliona hili, benki ya CRDB imeona umuhimu wa kuwekeza hapa Pemba ili kuendeleza ukuaji wa uchumi.
Mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Dr. Charles Kimei amesema kuwa ukubwa wa amana za benki hiyo tayari umeshafikia shilingi za Kitanzania trilioni 4.1 hadi mwezi Juni mwaka 2017 na tayari imeshafungua matawi katika nchi ya Burundi. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.